Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Naitwa Lutufyo Mtafya, nasimamia idara ya huduma na elimu TRA mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Kodi ya majengo inasimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, ikiwa ni sehemu ya jukumu lake kuu la kusimamia mapato ya serikali. Jukumu kuu la TRA ni kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Sasa katika kuelezea hii kodi ya majengo ni kwamba TRA ilianza kusimamia mwaka 2016-17 baada ya kupitishwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2016. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ni mwaka wa pili wa usimamizi wa mapato hayo, na kodi ya majengo inatozwa kuanzia Julai mosi mpaka tarehe 30 mwezi wa sita. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ni mwisho wa mwaka wa kodi ya majengo. Leo ni tarehe 28, kwa hiyo zimebaki siku mbili, maana yake tarehe 30 mwezi wa sita itakuwa siku ya mwisho ya kukusanya kodi ya majengo. Sasa jambo la muhimu ni nini? Ni kwamba zimebaki siku mbili, na kimsingi siku ya tarehe 30 itakuwa siku ya Jumamosi, maana yake siku ya Ijumaa itakuwa tarehe 29. TRA imetoa muda kwa maana ya kuongeza muda wa kuwahudumia walipaji wa kodi ya majengo ili siku ya Jumamosi pia itumike kutokana na hali ya huduma ya msongamano ambayo ipo katika ofisi mbalimbali za TRA. Kwa hiyo lengo ni kuwapa nafasi nzuri walipaji waweze kutimiza wajibu wao. Kuna tatizo kidogo, mtu akishindwa kulipa kodi hii kwa wakati ni kwamba atakabiliwa na adhabu na ikiwezekana na riba. Ukichelewa kulipa kodi yoyote ile unalipa adhabu kwa maana ya penalty, lakini na riba kwa sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 ndio ambayo inasimamia adhabu kwa maana ya penalty, lakini na riba kwa maana ya interest. Tumeweka utaratibu gani wa kulipia kodi ya majengo ili kuweka huduma zetu ziweze kuwafikia wateja wetu kwa ukaribu na kwa wepesi zaidi? TRA mkoa wa Mwanza imegawa bili za kodi ya majengo kwenye kila ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo tumewatangazia wananchi, tumewaambia kwamba wafuatilie bili hizo katika ofisi za serikali za mitaa. Na katika kuboresha huduma zaidi pia tumesaidia kuweka mawakala wa benki karibu na ofisi za serikali za mitaa. Tumefanya organization hiyo ili kurahisisha ulipaji. Lakini zaidi ya hapo, kuna watu ambao wanapenda kufika katika ofisi zetu za TRA, na wenyewe tumeweka katika ofisi yetu hii ya mkoa wa Mwanza, tumeweka mawakala wengi wa kutosha wa benki ili kurahisisha ulipaji wa kodi ya majengo. Isitoshe hiyo, lakini mtu anaweza kulipa kodi ya majengo kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo hii yote inatusaidia, inarahisisha ulipaji wa kodi hii ya majengo. Mwisho kabisa, niendelee kusisitiza kwamba TRA ni mamlaka ya kisasa kabisa ambayo isingependa kujivunia kukusanya kodi kwa maana ya tozo kwenye adhabu na riba. Badala yake isimamie kodi na mapato halali ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote wafike kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 Ili wasipate bugudha ya penalty na interest ambazo zinatozwa kwa kuchelewa kulipa kodi. Asante sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.